Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo imeweza kutrendi kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo. E bana, mwanadada Mange Kimambi ameamua kuingilia kati sakata zima la Dudubaya pamoja na Wastara. Watu wengi hatujaelewa ni kitu gani ambacho kimempata Dudubaya mpaka Dudubaya akaamua kuzungumza yale maneno kwamba yeye hataki tena kuendelea kuwa na mwanamke kama Wastara. Mwanamke huyu ni ombaomba. Mara nyingi sana Wastara amekuwa akizungumza kwenye vyombo vya habari, kwenye media mbalimbali kwamba yeye ana changamoto nyingi tangu marehemu mume wake afariki, maisha yake yamekuwa magumu, kulea watoto wake ni kwa tabu, na hiyo yote ni kutokana na ile sanaa ambayo alikuwa anaifanya na marehemu mume wake. Baada ya marehemu mume wake kufariki, akawa tena hapati kazi, ni kama vile hao wanafilamu wakawa wamemtenga hivi, wakawa hawamchukui, hawamuonyeshi njia tena. Wastara ni kama vile akawa amepotea moja kwa moja, na sasa hivi biashara ambayo anaifanya na anayoitegemea, anauza nguo za watoto, za watu wazima. Hiyo ndio biashara ambayo inamsaidia na mpaka analisha familia yake. Sasa ukiangalia namna ambavyo Wastara alikuwa anaomba msaada mitandaoni kile kipindi akiwa anaugua, anaumwa, na tulishuhudia baadhi ya mastaa mbalimbali wakina Steve Nyerere walienda kumuona, walienda kumsalimia, kumtia moyo, kumfariji, mambo kama hayo. Sasa ni kama vile Dudubaya aliona anakuwa na mwanamke wa namna gani. Ni mwanamke wangu, ni mpenzi wangu, lakini bado anaendelea kuombaomba kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo halijampendeza Dudubaya, na Dudubaya amedai kwamba yeye kama mamba hawezi kuwa na mwanamke ambaye ni omba omba. Muda wote yeye mwanamke analia mitandaoni, muda wote huyo mwanamke anataka tu kusaidiwa na Watanzania, jambo ambalo limemkwaza na ameamua kuachana na Wastara. Sasa Mange Kimambi siku ya leo ameweza kumvaa Dudubaya vibaya na kumweleza ni kwa nini Wastara hajawahi kumwamini, ni kwa nini Wastara alikuwa naye lakini hajawahi kuspendi naye. Na unaambiwa siri nzito ambayo Mange ameweza kutupa ni kwamba Dudubaya pamoja na Wastara walikuwa katika mahusiano, lakini Dudubaya alitaka tu kumtumia Wastara na Wastara akawa mjanja. Sasa Mange anakuambia hawajawahi kabisa kukutana kimwili. Wastara alikuwa anamwambia tu Dudubaya kwamba ukitaka kulala na mimi, ukitaka tujuane vizuri, basi ni lazima ufunge na mimi ndoa, lazima tufunge ndoa. Ndo maana kuna kipindi katika moja ya interview ya Dudubaya alizungumza wazi kwamba anataka kufunga ndoa na Wastara. Jambo hilo hatujajua liliishia wapi, lakini ndo hivyo, Wastara alimbania Dudubaya ili mradi tu Dudubaya aweze kufunga naye ndoa. Sasa Mange Kimambi akawa anazungumza wazi na kudai kwamba Dudubaya yeye alidhani au kufikiri ile nyumba ambayo Wastara anaishi, ambayo marehemu mume wake alimwachia, labda huenda akiwa na Wastara basi ile nyumba itakuwa ya kwake. Yani kiufupi Mange Kimambi anadai Dudubaya alitaka kumtapeli ile nyumba ambayo Wastara ameachiwa na marehemu mume wake, jambo ambalo Wastara baadaye alikuja kuligundua, akawa anakaa kwa akili zaidi na Dudubaya. Sasa Dudubaya alipoona hapati kile kitu ambacho anakitaka kwa Wastara, akaamua kama hivi kumlipua na kuanza kusema ni ombaomba, kwani siku zote hizo Wastara alikuwa haombiombi mitandaoni. Siku zote Dudubaya yupo naye, lakini Wastara bado alikuwa anaomba msaada kwa yeyote ambaye ataweza kumsaidia aweze kumsaidia. Lakini sasa hivi Dudubaya ndipo ameona madhaifu ya mwanamke ambaye amempenda kwamba ni ombaomba na hawezi tena kuwa naye na hampendi, mambo kama hayo. Mambo yamekuwa ni mengi sana mjini, lakini tuendelee kusubiri tuone hili sakata litafikia wapi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza, una lipi la kutuambia? Tuachie maoni yako chini ya comment section. Lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, na utakuwa umejihakikishia kupata kila habari ambayo ina trend ndani na nje ya nchi ya Tanzania.